This is an advice to you. Kwanza ule mtu ana struggle hapo nje. Si ati saizi nimekuwa ati the biggest fish. No, bado nang'ang'ana, bado na sukuma hustle. But if you don't believe in yourself, start believing in yourself. If you don't believe in God, kwanza Mungu, start believing in God. And if you don't believe in hard work, start believing in hard work. Nimewambia nini? God, hard work, yourself. Those three things will make something. Something will happen, and keep pushing until something happen. So kuna hii video. The next video, I want to show you a video that I did 2 years back and I did not have a shop. Nilikuwa na struggle a lot. I did not have, hata sikuwahi fikiria kama kwa hii maisha ningeikuja like to obtain a house as much as inatoshana hivi, this ka small space in town. Yes. So if you don't believe in God, like God wanna change situation from where you are. Start believing. So without a lot of advice na nini na nini, let me just attach the video. Now if you want to see more about my progress, my journey, go to my TikTok page and follow me. And also in this YouTube channel, make sure you subscribe and also you leave a comment. And guys, come to my business and promote my hustle. We sell very affordable thing. Na kama uko na BNB, you have an hotel, you want for your own house, you want to surprise someone, just come and promote my hustle. So watch the whole process from what God has done in my life and believe that I am a testimony. Sijui venye utasema, but let's get started. Hooray!
Mimi Sunday nabeba food. Niliwaambia leo Sunday nataka kuonyesha each and every place yenye nafanya na huwa nabeba food. Juu Sunday I don't like spending my money, na plus food Gikomba it's not that good for me, na place mingi zenye wanapikanga food vizuri huwa wafungui, so nabebanga food. Ako ni kaugali kangu na tumboga, na kulanga ugali ya kusiaga, so usishinde hapo ukinijudge. Sina nyama, ni nyanya tu na mboga iko hapo. Yes, so nataka kuwapeleka Gikomba sasa. Yeah, na maji sisahau, nilikuwa nimesahau na maji. So lazima niweke maji kwangu, maji haitoki kwa tap, so usishinde hapo ukinijudge, la lazima nisunze. Naeka hiyo maji hapo. Wewe shinda tu hapo ukinijudge, but this is my Sunday routine. Hivyo ndio nafanyanga before niende kuhustle. I'm telling you guys, hustling is real. Nibebe food na maji kutoka kwangu kwa nyumba. Sawa? So I'm done, naenda Gikomba. Si mnaona? Niko ready na hiyo ndio gunia yenye nabeba. Mimi mkipatananga tu na mimi na magunia hata sijui tunaulizanga nini. So yes, I'm ready for the day. Tuonane kwa hizo video zingine zenye nangoja kuwarekodia na maisha yangu ya hustling. Sawa, my good people.
Hey, my good people, so after nishashuka mat, do you know the makanga, imagine aliniangushia fiber zangu kwa mtaro ya sewage. Alafu akanishukishia bag yenye si yangu. That is the happy.
Umetetemeka?
Yani ilikuwa tu scandal, but I thank God siku ilikuwa tu poa.
Hapa hakuna mwizi.
Hey, sasa madhe. Wa. Sasa. Kai. Ati nimelala, nimekuwa na scandal, imagine. Mũrigo wakwa kũingĩrio maĩ. Alafu nikashukishwa na driver andigĩra indo, ashukisha ngonia yakwa na atiga indo ingĩ itoĩ nĩ ciao. Na ndũngiuma hau kĩrĩa.
So hapo ndio nauzia. Let me show you as video ikiendelea there. That ka small place. That is the small place that I have. Napewango na mwenyewe kuza funguange on Sunday na I rent on Sunday peke yake na display my pillow. I'm telling you, this is a hustle. I work, yeah, day and night to make sure one day I'll achieve my goal, and I'm proud kwa ile kadogo niko nayo. So tuko Gikomba kwa hiyo njia ya kutoka Kamkunji. Mi huwa nachoka, watu wananiambianga ati, "Oh Shiko, where do you work?" I work everywhere. Let me tell you, hii biashara yangu si rahisi.
Jitume, huwa najituma. Hizo ni magunia zangu. Mi nikwambia mi ni mtu wa magunia. Hiyo ndio place yenye naekanga vitu zangu, but
Come to the end of the video, and I hope that you are motivated in one way or the other. So if you want me to post something or you want me to make a video of something about my life, my hustle, make sure that you ask and you comment on the section, and do not forget to follow. Hapo kwa kufollow na kusubscribe, hapo msisahau. So have a lovely time until the next video. Nawapenda. Peace out.